Standard Group. Tunaposonga mbele ni kwamba wanariadha, tulikuwa tumeangazia taarifa hiyo, wanariadha ambao waliibuka kidedea kwenye mbio za Paris wametambulika katika ikulu ya rais asubuhi ya leo. Rais William Ruto ametangaza kwamba serikali itakuwa inamzawadi kila mwanariadha shilingi milioni 5 kwa kila rekodi anayovunja. Bingwa mbio za mita 1500 na zile za mita 5000 Faith Kipyegon amekuwa kwanza kuzawadiwa shilingi milioni 5 pamoja na nyumba ya shilingi milioni 6. Na mtazamaji, moja kwa moja anaarifiwa kwamba tuungane na mwanahabari mwenzangu Moses Wahisi ili atueleze ni yapi yanayojiri kuhusiana na taarifa hiyo. Moses Wahisi, hujambo kabisa? Hebu tueleze ni yapi mengine pengine kwa madhumuni ya mtazamaji wetu anapaswa kufahamu kuhusiana na rekodi hii ya Faith Kipyegon, rekodi ambayo itakuwa ya kihistoria.
Pengine Wakesho unanieleza nikueleze kuhusu rekodi, lakini nitaifanya iwe tamu hata zaidi. Sitakueleza kuhusu rekodi, lakini nitaacha aliyevunja rekodi hiyo mwenyewe apate kutuarifu, apate kutueleza ni yepi yanafanyika, ni yepi yalijiri. Tulikuwa katika ikulu ya rais dakika chache zilizopita, lakini katika zile pilka pilka za haraka haraka za kutoka pale, kumbuka kuna kipute cha kombe la dunia ambalo ni la tenisi, na vigogo wa Kenya jana wakapata kutoa ushindi katika mechi yao. Hii leo wanazidi kugaragazana pale, na Faith pia amesema kwa sababu wengi walimshabikia, naye aje apate kushabikia kikosi cha Kenya. Faith, tabasamu, unaona smiles tu, smiles tu.
Kabisa, nashukuru Mungu.
Uko vipi lakini?
Niko poa kabisa, nashukuru Mungu, nashukuru Rais kwa mwaliko wake mwenye alinialika State House. Sikuwa natarajia kusema ukweli. Yani imenifurahisha mpaka nikalack maneno ya kusema. Yeah.
Pengine kwa mtizamo wako, najua wamesema milioni 5 rekodi ya kwanza, nyumba ya milioni 6 katika rekodi ya pili. Pengine zungumzia kwa Wakenya. Wakenya wengi sana husema huwa tunaenda tunakimbia, tunakimbia, tunawakilisha taifa, lakini hakuna utamu yote, hakuna kitu yote ambayo inakuja nyumbani. Pengine unaweza sema hii ni ishara tosha pengine kusema wanariadha watapata kutambulika siku za usoni kuanzia hivi sasa, ama kwa mtizamo wako unachukulia vipi?
Kwa kusema ukweli nashukuru Rais sana. Nimefurahi, nimekuwa wa kwanza kupewa nyumba nyumbani. Na nimekuwa wa kwanza kuappreciatiwa nyumbani kupewa 5 million. Sikuwa na expect, yani nilikuwa natarajia kufika nyumbani, nialikwe nyumbani kwetu penye nilizaliwa, nialikwe na my husband. But nimefurahi sana president amenialika na nimeshukuru kwa zawadi yenye amenipea. Yani imenipea nguvu zaidi ili bado nifanye mazuri mbeleni.
Pengine kwa mtizamo wako, kumekuwa na changamoto nyingi sana. Tuzungumzie viwanja kwa sababu viwanja ni duni sana nchini na wanariadha wengi sana mnateseka. Nimekuwa nawe tangu mwaka 2013, nimeona ukianza kukimbia ukiwa chipukizi, ukaenda ukakuwa katika seniors, na hivi sasa rekodi umevunja, rekodi umevunja, na wengi wanazidi kusema pengine ubingwa wa dunia utatarajia kuvunja rekodi tena.
Kitu yenye naweza urge serikali yetu ni kututengenezea uwanja ndio bado tutoe wanariadha wadogo ili wafike level ile kama yetu penye tumefika. Mi nilianza nikiwa mdogo. Nimetumia viwanja zenye bado ziko sahi, but yenye naweza sema naweza omba serikali watuundie viwanja ili bado tumotivate young girls, young athletes watumie hizo viwanja kufanya mazoezi zao na wanaweza excel kwa talent zao.
Kwa mtizamo wako, watu wengi sana hivi sasa wanasema katika ubingwa wa dunia na pengine Olimpiki unaweza kimbia mita 1500, pengine pia ukimbie mita 5000. Ni kudouble, utadouble ama hivi sasa inasalia kuwa ndoto tu?
Kwa sasa na siwezi ongelelea kudouble 15 na 5, but niko capable ya kukimbia zote mbili, but target yangu kwanza ni kudefend title yangu ya 1500 Budapest, alafu tuone kama naweza kimbia 5000 juu 15 inaanza kwanza. So naenda kuongea na coach wangu, my manager, tuone kama ninaweza double, but sahii sina uhakika.
Kama mama mzazi, kwa sababu tuna wanariadha wengi sana, lakini wewe kama mzazi tumeona mtoto wako akikimbia kimbia na furaha hapa na pale. Ni ngumu ama ni rahisi aje kwa wewe kuenda kujiandaa kukimbia na vilevile kuitunza familia?
Naweza sema kubalance yote kama a mom na kukuwa elite athlete inahitaji sacrifice. Inabidi usacrifice, ujue mtoto ako nyumbani, inabidi niende mazoezi. So nawaambia athlete sio ngumu, ni kujiamini, kujua nikiwa na mtoto ananipea nguvu zaidi ya kufanya kazi. Juu nikiona msichana yangu sahii akikimbia kimbia inanipea furaha. Ameona kitu yenye nimefanyiwa na His Excellency the President na amefurahi kumwona His Excellency, amekuwa excited sana. Yeah.
Tunashukuru sana, hongera kwa sababu najua kuna mengi ambayo yanafanyika na mengi ambayo yatakuwa yanakusudiwa kufanyika. Kumbuka tumekuwa tukifuatilia fuatilia tu pilka pilka zake na hususan kuona ni yepi ambayo yanajiri, ni nini inafanyika, na kwa ujumla ni furaha bin furaha kwa sababu Faith anasema yeye tayari akavunja rekodi ile ya mita 1500, vilevile akapata kufanikiwa na kuvunja rekodi ya mita 5000 na katika zile pilka.